Alhamisi nzuri kabisa tarehe 8 mwezi wa 7 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club Siboma na Safi, Morrison afuata. Mambo ya kesi ambazo Yanga ilikuwa imeshtakiwa na nyingine kushtaki. Messi aivusha Argentina akivuja damu. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti hili linapambwa na habari picha ya Chris Mugalu akiwa anaifungia Simba Sports Club bao ambalo liliweza kuipa Simba Sports Club ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya 4 mfululizo dhidi ya KMC FC, Simba ikishinda magoli 2-0 baada ya kufikisha pointi 76 ambazo Dar es Salaam Young Africans nao wana uwezo wa kuzifikisha, lakini Simba Sports Club ina uwiano mzuri kabisa wa magoli ya kufunga na ya kufungwa, ambapo Dar es Salaam Young Africans hawawezi kufikia idadi hiyo kwa michezo miwili tu. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi awaonya nyota wake na Gucci asema Bongo Flava inafanya vizuri Nigeria. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine inasema Simba kupeleka kombe Kigoma, Kaseke alilia taji Yanga. Simba kupeleka kombe Kigoma, ina maana ni lile kombe la ligi kuu Tanzania bara ambalo tayari wameshalinyakua, sasa watakwenda nalo huko Kigoma kwenda kuchukua kombe jingine la FA kisha kuanza kulitembeza nchini wakati wa kurejea Dar es Salaam. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes asema nimeisoma Yanga, asema wamegundua walipokosea na kufanyia kazi, huku akieleza mechi za ligi kuu zitampa nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nabi awataja wapya wa kuisuka Yanga, Benteke wa Crystal Palace atua Tanzania. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi ataka sita tu Yanga. Orodha ya wapiga kura uchaguzi DB hadharani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kambi ya riadha ya ahidi medali kuondoka nchini Agosti 3. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kazini ligi kuu bara 1-0. Yanga ilipata ushindi huo katika mechi dhidi ya Simba. Tumeamua kuingia kambini mapema kuhakikisha wachezaji wote wanapata muda wa kutosha wa kufanya mazoezi kuelekea katika mechi inayofuata. Kumbukwe Dar es Salaam Young Africans itapambana na timu ya Ihefu FC kuwania pointi 3 za ligi kuu Tanzania bara na mwisho itamalizia na Dodoma Jiji katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Zuchu afunguka ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam FC ya chimba mkwara, Fili anukia Simba Sports Club, Guendouzi atua Marseille na Twaha Kiduku aingia mafichoni. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo asema Young Africans msijisahau. Nyota wa Crystal Palace Christian Benteke aja Tanzania ya kujifariji baada ya Ubelgiji kutolewa Euro 2020. Ihefu ya Goma kushuka daraja la kwanza. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Kocha wa Yanga Nabi kuongezewa mkataba. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Hii ni baada ya kuinyuka Simba Sports Club goli 1-0. Na habari nyingine nasema wajue masuperstar 10 waliofariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema imeisha hiyo. Simba wakaribia ubingwa wa 4. Hadi sasa katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club ina pointi 76 na kucheza michezo 31. Yanga michezo 32 pointi 70. Azam nafasi ya tatu michezo 32 pointi 64 Na Biashara United nafasi ya 4 ikiwa na michezo 32 na pointi 49. Imeisha hiyo. Simba yaficha striker hotelini da. Hiyo habari ni katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema Juma asema Kigoma lazima, aeleza atakavyotua da, kuna surprise leo. Wachezaji Yanga marufuku mitaani. Na habari nyingine nasema iwe mwisho TFF kudharau mikutano na wanahabari. VPL 2021 Jumapili hii, VPL 2021 Jumapili hii, Simba vs Coastal Union saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Hiyo ni Simba Sports Club ikishuka tena dimbani Jumapili hii katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ince ataka Hawa United itishe. Ronaldo kumnoa kazi sana. Haya, huo ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti na pamba na habari kubwa inasema Wenger aibuka. Alikuwa amejificha wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na tumalizie basi na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yalificha jembe jipya da, uongozi wafunguka kila kitu. Simba yaweka rekodi ya ubingwa ni baada ya kushinda magoli 2-0 dhidi ya KMC FC na kutoa ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara 2020 2021. Baada ya kuichapa Simba, kocha Nabi apandisha mzuka Yanga. Na habari nyingine nasema Messi mzee wa rekodi. Kibwana Shomari afungukia Shaban Juma. Kibwana Shomari amfungukia Shaban Juma ambaye amesajiliwa kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans ambaye ametambulishwa hivi karibuni, picha zake kuvuja. Yanga wasema bado tuna jambo letu na Simba huko Kigoma. Mzee Mpili asema Simba nimeiweka mkononi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 8 mwezi wa 7 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.